Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena siku ya leo tukajifunze neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Warumi 12 mstari ule wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Leo tunaenda kujifunza hapo tukajue maisha mapya katika Kristo Yesu, maisha mapya katika Kristo. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema iliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu, asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu wenyewe, kufundisha katika kufundisha kwake. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufunza jinsi ukimpokea Yesu Kristo, jinsi maisha yako yanafaa kuwa. Na hapa tunaona jinsi tunavyofundishwa jinsi ya kuitoa miili yetu kama dhabihu iliyo takatifu. Tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo takatifu yenye maana, ili kumtumikia. Hii inamaanisha tutoe miili yetu kumtumikia Mungu na tumpende Mungu kwa huduma zetu alizotupatia, maana ametupea karama tofauti kama vile viungo vya mwili vilivyo, kila mkono uko na kazi yake, mguu na kazi yake, macho na kazi yake, mdomo na kazi yake. Ndivyo hivyo hivyo katika Kristo, kila mtu ako na kazi yake ambayo Mungu amemteua ili kuifanya. Kama kazi yako ni kuonya, unaonya kabisa, usitake kujua atakasirika, hatakasirika, unamuonya, unamrudisha katika njia iliyo sahihi. Kama ni kukirimu, unamkirimu. Kama ni kukaripia, unamkaripia, unamwambia kwa moyo mweupe. Tunaambiwa kwa moyo mweupe. Na kama ni kuombea mtu, unamuombea. Kama ni kumuonya mtu, kama ni kumfundisha mtu, kila mtu amepewa huduma yake tofauti kadri ya imani tuliyopewa. Kwa hivyo Mungu awabariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea kujifunza neno la Mungu, tujue Kristo anatufunza nini, anatufunza nini na anapenda tuwe vipi. Bwana awabariki mpaka kipindi kingine. Bye bye.